Sana listening party. Bwana Ibrah, inakuaje?
Mimi niko vizuri wakubwa.
Hongera sana, umepoa sana.
Sawa, kushukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa inatuzidi kupongeza pia, sio swala dogo kukutanisha industry katika usiku mmoja kuweza kusikiliza EP yako. Unajisikiaje kwenye hili ambalo umefikia hatua hii?
Nijibu sahihi tu kwamba ni ukubwa na siku zote ndio hichi kitu ambacho nilikuwa nakipigania. So it's my time and twende tukaenjoy muziki mzuri.
Sawa sawa.
Ibraah, uliwaahidi watu kwamba utaanza kufanya mapiano, I mean singeli, lakini umetoa EP ambayo ni mapiano yenyewe inaitwa Air Piano.
Pia
Mimi nimenyoka sana. Niliwaambia mwakani naanza kuinvest kwenye muziki wa Singeli. So huu mwaka tumetoa, tunafunga mwaka, tumefunga mwaka. Lakini hii ni kama kuwa bless mashabiki zangu kwa sababu walimiss sana muziki wangu mwaka jana. So na imani kitaenda kuwa kikubwa zaidi mwakani.
So ngoma zote.
Ziko piano ambazo ni sweet line za mapenzi zinasikilizika, zina mahazi pia ya Bongo Flava, lakini ni piano yani.
Okay.
Yeah.
Tumesikia kionjo cha wimbo wa Harmonize ambao umemshirikisha na ametease kidogo kwamba hao wote wanaweza kawa wanawake lakini mama yenu ni Kajala.
Yeah.
Ile ilikuwa ndo mpango wa promo yenyewe au kwenye ngoma huko kuna mapenzi juu ya Kajala ameelezewa?
Mzee Koti bana. Tembo bana. Mimi niseme tu ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize sio mtoto, umeona. Kwa kama mwenyewe alizungumzia hivyo na mimi nalikubali kama lilivyo kwamba mzee pingaje mzee mwenyewe kasema.
Oh, yeah.
Okay.
Ndio mama yetu basi, ya kwa mama.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe una bless kabisa kwamba yule ndo mama yenu.
Kwa sababu mzee kasema alipo nipo.
Kwa ufupi nitoshe kusema kwamba wamepita mama wengi ila Kajala nyinyi ndio mmempitisha 100%.
Binadamu bwana.
Eh?
Sijajua kwa sababu haya ni mapenzi yao. Unajua mapenzi ni ya watu wawili, sio watu watatu wala wanne. So wao ndo wanajuana zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, 2024 umekuwa mwaka bora sana kwako. Tukupongeze kila unalogusa hit song, umegusa upande wa Singeli limeondoka, Bongo Flava limeondoka, collab zimeondoka. Pengine naweza tukasema ni mwaka wa faida sana kwako Ibraah.
Mimi nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikipigania kwa nguvu zangu. So kama nilivyosema tu ni mdango. Na nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamenifanya nakuwa na nguvu kila siku, kwa sababu kila ninachokifanya naona kinafanya wonders pia.
Ni kama
So sio kwa kila msanii anaweza kufanya kitu kizuri muda wote.
Sure.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kama mkwala hivi tukutane mwakani kwamba hii haitoshelezi.
Hapana, ni kama nilivyosema tu kwa bless wana, kwa sababu mimi naamini mtaa umenimiss sana. Na vingi vya kuonyesha mtaa zaidi ya nilivyovifanya. So
Kuna interview yako ulisema kwamba mimi simuogopi Harmonize wala Diamond, na Harmonize kaja kurespond kwenye interview kwamba kwenye collab inayokuja ndakuja kukuonyesha mdogo wangu kwamba unatakiwa uniogope sana, na leo ameweka kwamba hakuna mtu aliyewahi kuandika wimbo wa Kiingereza ukaenda viral na yeye ndo ataleta Grammy.
yeah. Yeah. Yeah.
Msimamo wako ukoje mpaka sasa hivi kwenye kuwaogopa hawa watu?
Mimi narudi tu kusema kwamba mimi simuogopi mtu yoyote na sihofii chochote kwa sababu ninachokifanya ni kazi yangu. So why nifanye kazi yangu wakati namuogopa mtu? Namhofia nani?
So hata baba yako, babu yako wote uogope.
Yeah. I don't care.
Sawa sawa.
Yeah, of course.
That's the spirit.
Okay. EP yako unaitoa katikati ya kazi nyingi za wasanii, ikihusishwa pia na Marioo aliachia albamu yake.
Yeah.
Hatukukaa hata miaka, hata mawiki, hata miezi ukaamua nayo drop bwana lako, maana competition ni kubwa pia Ibraah. Kipi umejipanga kwenye hili kwamba pengine nimewasikilizia mwaka umeenda ameachia maalbum na ma EP na kuja kumalizia la kwangu sasa?
Mimi niseme tu muziki wa Tanzania umekuwa sana. Na mimi ninachoamini kila shabiki ana sikio la kusikiliza muziki wake ambao anausikia kwamba huu ni muziki na kufeel kwamba huu ni muziki. So sawa time kila mtu afanye kile kitu ambacho anaamini hichi ni faida kwangu na ndio msimamo wangu. So to me naona sio kweli nikae eti nisitoe wimbo kwa sababu fulani ametoa wimbo, kwa sababu mimi sili kwake.
Tunataka
Yeye hanilishi na familia inanitegemea bro.
Sasa.
So how come?
Sasa.
Yeah.
Ibraah, kwenye EP yako msanii kutokea Tanzania amekuwepo Harmonize peke yake na amekuwa akifanya kazi na wasanii wa Tanzania wengi sana. Pengine nataka nipate maelezo kwa nini wasanii wa Tanzania wengine hujawapa time kabisa kwenye EP yako.
Harmonize ni msanii ambaye nakaa naye kwa muda mrefu, na hata nilivyotengeneza ya piano pia ilikuwa nitoe EP ya kwangu mwenyewe peke yangu, lakini nitoe nyimbo ambazo zote ni za kwangu mwenyewe nimefanya. Niliposikiza EP yangu, kulikuwa kuna wimbo ulikuwa uko nje, kwa sababu mara ya kwanza nilitaka nitoe nyimbo 6, lakini nikausikiza wimbo nikaona kama ni muda wake wa kutoka. So nikafanya verse ya kwanza nikampelekea mzee, nikamwambia mzee, nimeua jana verse moja, bless verse la pili hapa tuondoke. Yeah, so Yeah.
Ibrah ni mtu peace sana, naamini pia hata watu wengi umealika pia. Katika watu ambao umealika pia Baba Levo mwaliko wake kwenye usiku huu wa leo pia upo ama hauja bless uwepo wake leo hapa?
Mimi nimealika comedian wote, nimealika wachekeshaji wote, nimealika Vixen wote, nimealika Bongo Movies wote. So popote walipo wawe wamefika, wamefanikiwa kufika, kwa sababu swala langu lilikuwa ni la haraka kidogo. Hata nilipopost album yangu, EP yangu, ni kwa sababu nilistopisha mara ya kwanza kwa sababu ya janga la Kariakoo, so muda ulikuwa tena hauruhusu. Na ndio maana nimetoa ngoma na bado naendelea kuwafanya
Hivi ni kweli unajifungiaga na Harmonize ili kuwakaribisha wengine kwenye collab?
Wewe ana swali gani?
Eh?
Mimi ni msanii bro.
Ehe.
Mimi ni msanii.
Okay.
Naandika.
Ndio Ibra.